Uhali gani kaka?
Mi buheri wa afya.
Umetulia?
Shwari kabisa.
Naona wenzio wanalialia, kuna baadhi wanasema mashabiki wa Simba wamejifungia wanalia, wewe umepoa.
Kawaida mpira ni sehemu ya maisha yetu, lakini pia kuna maisha nje ya mpira. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya maisha, lakini pia mpira na Simba ni part of our life. Kwa hiyo tunaishi vile, tukifly tuna fly, tukiumia tunaumia.
Bwana, karibu sana kwenye Hot
Lazima maisha yaendelee.
Kuna maneno yanasemeka sana kwamba ndani yenu ya uongozi wa Simba Sport Club kwamba kuna jasusi na jasusi ameendelea kuwatesa sana mashabiki wa Simba Sport Club. Pengine Bigi, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na huyo jasusi ambaye anazungumzwa sana?
Ukisema jasusi unamaanisha nini?
Namaanisha mtu ambaye anatoa siri za Simba kuzipeleka Young Africans.
Aliyesema hivyo nani?
Mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba wengi wamekuwa wakilalamika sana bana. Wanasema kwamba huyo jasusi tunamjua, lakini amekuwa atajwa akifichwa. Pengine una kipi cha kuzungumzia? Naamini unazisikia hizo skendo.
Mimi kwa upeo wangu binafsi siwezi kuungana na hilo kitu kusapoti kusema eti kuna mtu anayetoa taarifa kumpelekea Ally Kamwe. Ally Kamwe ni nani? Ally Kamwe ni nani? Apewe taarifa na nani? Kwa hiyo ni vile vitu watu wanatengeneza drama tu vya kwenda na move waonekane wana timu labda kwa kuwa Simba imepata mtikisiko kidogo, kwa nao wanapenyeza taarifa zao waonekane kwamba labda namna gani vipi waendelee kutugawa. Lakini ni vitu ambavyo mimi na imani havipo. Ni vile tu klabu imepitia katika nyakati ngumu. Then itarudi ikiwa strong, maisha yataendelea. Hivyo vitu vinaongeleka kutoka na pale, Simba inakuwa iko sawa.
Na sakata la Suleiman Matola kwamba akija kocha mpya aidha aondoke au abakie. Kwako una mtazamo gani na Suleiman Matola?
Wenye maamuzi sahihi kabisa ni uongozi wa Simba na huyo kocha atakayekuja au viongozi ndio atakayemchagua. Kwa hiyo makubaliano ya huyo kocha na Selemani na uongozi ni jukumu la kwao. Sisi jukumu letu kuiona Simba yetu ikirudi kuwa imara na tugea furaha basi.
Unadhani kwenye matokeo ya mwisho ambayo mmepoteza Suleiman Matola anahusika kwa 100%?
Kuhusika kivipi?
Kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kwamba Simba kupoteza kama wanavyosema wengine?
Mimi siungani na hilo. Simba simepoteza mchezo. Yaani yeye ahusike kuifanya Simba ifungwe au? Hiyo kitu siwezi kwanza katika kichwa changu haiwezi kufikirika yani.
Shida ipo wapi kwa mashabiki wa Simba Sport Club? Baada ya mchezo wa kwanza kushinda Suleiman Matola walisema aachiwe timu, lakini baada ya kupoteza na Azam FC walisema aondoke. Unaiona shida iko wapi Bigi?
Hakuna mshabiki anayependa kupitia maumivu. Kwa hiyo pale anapofurahi anaongea kwa furaha, pale anapoumia anaongea kwa maumivu. Kwa hiyo mimi sioni tatizo liko wapi. Kwa hiyo mtu aliongea pale Simba iliposhinda, aliongea hisia zake, na pale ilipopoteza aliongea kile kilichomuumiza.
Kuna watu wanadai kwamba Matola amekaa na makocha zaidi ya 9, lakini hakuna kocha ambaye alimpigia simu na kumwambia njoo kwenye benchi langu la ufundi, na ndio maana inapelekea kwamba kudhihirisha kwamba Matola sio kocha mzuri.
Kwanza tambua kila kitu, tambua kwanza kitu kimoja. Makocha wengi ambao wanakuja, kila kocha ana benchi lake, isipokuwa tu kutokana na nafasi ya timu. Kuna timu kama Simba inakwambia Simba nakuhitaji wewe, msaidizi wetu tunaye. Lakini makocha wengi unapomhitaji huwa na wasaidizi wake. Kwa hiyo ni pale inapotokea, je, timu inayomhitaji labda Simba kwa wakati huu inahitaji kocha na wasaidizi wake au inamhitaji kocha aje kusaidiana na Matola? Haimaanishi kwamba labda uwezo wa Matola sio unamfanya labda aitwe sehemu zingine. Pia hapo Simba yenyewe tu aliyopo ni sehemu pakubwa. Kuna makocha wangapi duniani wanaomba kuja Simba, yeye aombe kwenda sehemu nyingine kutafuta nini?
Unawaambia nini mashabiki ambao wamekuwa na rumors kama hizo wanaongeongea?
Hisia zao siwezi kuzizungumzia wala kuzizoea.
Juzi bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wamekaa kikao na kuzungumza, wanataka wamsomee Albadili Mangungu. Wewe kwako imekaaje?
Rudia mada yako vizuri.
Mashabiki wa Simba, baadhi ya mashabiki wa Simba walikaa katika kikao sehemu fulani wakazungumza kwamba kunakoendelea Simba watamsomea hadi Albadili Mangungu. Kwako imekaaje?
Wewe ulikuwepo kwenye hicho kikao?
Nilifuatilia.
Yaani ulisikia zile topic za wale wa mainfluencer wa Simba wakizungumza?
Kuna baadhi ya watu walizungumza ndio.
Yaani walichozungumza mainfluencers wa Simba kwamba kulingana na mwenendo mbaya wa klabu yetu unaopitia kwa sasa, wanaweza wakakaa na kusoma Albadili kwa yoyote ambaye anahusika kwenye moja na mbili kuihujumu klabu atasomewa, ili mradi kama anafanya hivyo vitendo vimkute mabaya. Kwa hiyo unaweza kusema anasomewa Mangungu au nani, wewe uliipata wapi?
Yeah, kuna baadhi ya watu wa chini nilizo za chini chini ni nyepesi nyepesi za chini.
Hizo sasa Chini chini hizo usizilete, tuongee kama vile kikao kilivyoenda.
Haya, unadhani ni sahihi kumsomea mtu ambaye mnaona na hujumu timu kumsomea?
Ndio maana nasema vipi kama klabu inapitia magumu, kuna njia nyingi sana, kwa sababu hao waliozungumza ni hisia zao na maumivu ambayo wanapitia. Wanatafuta namna ya kuona kuikomboa klabu yetu inarudi katika ubora. Sio hilo tu la Albadili, utasikia vingi sana. Kikubwa watu wanapambana kuirudisha timu yetu katika ubora wake. Kwa hiyo siwezi kuwatoa kasoro wala siwezi kuwalaumu, lakini najua kabisa nguvu yao ni ile kuhitaji Kuona klabu yetu inarudi katika standard.
Unaiona klabu inafeli sehemu gani hadi inapoteza mchezo kama hiyo? Kama wachezaji mnao, kama kocha yupo, shida ipo wapi?
Ndio maana nimekwambia vipi klabu yetu inapitia wakati mgumu, na ndio maana katika kipindi hiki hapa cha mapumziko uongozi utafanya marekebisho katika kikosi, utafanya marekebisho kwenye benchi la ufundi, ili mradi tu kuondoa hizo changamoto tunazopitia na kuifanya Simba yetu irudi katika ubora wake. Yeah.
Lakini pia kuna maneno yanasemeka kwamba timu ikifanya vizuri Mangungu atajwe, ikifanya vibaya Mangungu anatajwa. Shida iko wapi kaka?
Wewe ukilala na njaa nyumbani kwako unamlaumu nani?
Baba yangu.
Ukishiba unamshukuru nani?
Mungu.
Ukilala na njaa Ukishiba Kwa nini ukishiba usimshukuru Mungu, ukilala na njaa umlaumu Mungu?
namlaumu baba. namshukuru Mungu.
Kama yeye akifanya vizuri sisi tunamshukuru, na timu ikikosea tunamwambia unakwama wapi. Ni swala yeye, ukishakuwa kiongozi lazima utapokea vitu viwili, utapokea pongezi, utapokea lawama. Hiyo ni ipo. Yeah, huwezi kuzuia mzee.
Kwa hiyo wanaolaumu wako sahihi kabisa.
Wako sawa, sawa, mlaumu nani? Akikosea mchezaji atalaumiwa. Kama unaona timu inacheza au kuna swala tatizo kwenye uongozi, watu wakimlaumu kiongozi ni sahihi tu. Sisi shida yetu ni furaha mzee.
Kumekuwa na tetesi ndugu zenu Young Africans wananyapia wachezaji wenu.
Ni swala zuri kwa sababu sisi tuna wachezaji wazuri. Ukiona wanawahitaji basi ujue ni wazuri. Kwa hiyo kizuri chochote lazima kigombaniwe. Hata ukiwa na demu mzuri lazima watu watamuomba namba.
Kwa hiyo Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wazuri na ndio maana wanagombania sana.
Yeah, ndio maana iko hivyo.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba Sport Club.
Tuiombee timu yetu katika kipindi hiki hapa cha mapumziko. Turudishe umoja wetu, tumuombe na Mwenyezi Mungu aondoe kama kuna tofauti. Turudi katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, ili tufanye vizuri zaidi, turudi katika makali yetu.
Amina bana. Bwana, nilikuwa na Mukhtar Ali pamoja na Bigi wa Simba. Wamezungumza mengi sana. Fuatilia HOTBIZ TV. Mimi ni Shabani Bushiri. Karibu sana.